Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs et spectatrices, bonjour depuis la ville de Baraka, nous c'est TKTV, une chaîne télévisée pour les meilleures émissions éducatives, de bonnes nouvelles vérifiables, dynamique Malembe du TKTV, c'est moi qui suis devant le micro. La technique est tenue par les confrères PPW Wilonja. Ce jeudi 7 mai 2025 à Fizi Centre, l'administrateur du territoire de Fizi, Sami Kalonji Badibanga, a lancé une série de conférences débats et de consultations stratégiques avec les différentes couches de la population. L'objectif était de sensibiliser et de mobiliser les habitants pour soutenir les FARDC et les Wazalendo engagés dans la lutte contre les agresseurs du M23 AFC appuyés par les Rwandais. Le thème pour cette première rencontre était éveil patriote de la population de Fizi face aux défis sécuritaires causés par l'agression rwandaise via les M23. Pendant cette période où la province du Sud-Kivu fait face à la menace du M23 et d'autres forces négatives, l'administrateur du territoire a activé tous les services de sécurité et les structures sociales pour barrer la route à ses envahisseurs. Dans son adresse, celui qui est l'on surnomme le Magufuli de Fizi a insisté sur la nécessité pour tous les Congolais de s'élever comme un seul homme afin de rejeter cette guerre injuste imposée par les Rwandais et de se mobiliser pour défendre la patrie. Sur nos micros, l'administrateur confirme cela.
Kabisa wa ma chef de service, bref, mwe wote mlikuja hapa pour que tuéchange na mwe na ba chef d'avenue, ba chef de quartier niliwaona hapa kabisa. Ni mzuri sana. Mnajua ya kwamba je pense que kwa leo kabisa mu territoire ya Fizi sur le plan ya conflit ya maporo coutumier, mwe wote mnasikia, c'est le troisième territoire mu Sud Kivu après Shabunda na Idjwi yote mbili. Fizi c'est le territoire qui a beaucoup plus de problèmes. Juu ya nini tuko na matatizo? Juu tuko na ndani yetu tuko na ndugu zetu tunaita wanya za zile mavita. Depuis 1964, vita ya Mulele, Fizi est toujours victime za zile mavita mpaka jusqu'à la preuve du contraire. Mpaka leo territoire ya Fizi c'est un territoire sinistré. Juu kila mara ni vita ndani ya territoire ya Fizi. Lakini vita yenye iko humu mu Fizi haiko vita ya kusema kama vita ya humu Fizi inapenda iprogresse iende ikamata Kabambare, ikamata territoire ya karibu hapa jirani Mwenga wala Shabunda. Hapana, ni vita ya kutetea udongo, ndio vita yenye iko ndani ya Fizi. Leo mwenye anapaswa kuponesha haiko sema nécessairement Mbembe ndugu yako mwenye anapaswa kusaidia wewe, haiko sema nécessairement ndugu yako Mfuliru wala Mzimba wala Mzoba wala Mluba ndio mwenye anapaswa jua wala asubuhi tulikula kanani ka uji, lakini kuko wa ndugu zetu wenye huko mle mpori, mvuli kunanyesha, baridi mingi sana, na ibako kuna silaha juu ya nchi. Haiko kusema kama akikufa leo watazika watamzika na Kongo. Huyu mwenye kufa wanamzika msanduku na Kongo. Najua nini? Juu adui mwenye atakuya kwenye atafika kuko shangazi, kuko mjomba, kuko bamukwe, ile huzuni, ile uchungu ya nchi ndio inatuma ndugu zetu wa Wazalendo, wa ndugu zetu wa FARDC wanajiunga pamoja ya kusema tubakie imara, mtuto njo mtuto, Mnyarwanda arudie kwenye alitoka. Nawaza ile njo inapaswa kutusaidia sisi wote. Parce que kwa leo intercession au point commun, sisi wote wenye tuko humu ni nchi yetu. Nawaza wa ndugu zangu, nawashukuru sana, na kama tulibaitia hapa ni namna ya kuéchanger, wa kujua ya kwamba kama kule yulu kwenye kuko vita, kuko watu wenye wanasaidia adui, wanamuonesha manjia, pita hapa, fanya hiki na hiki. Wala watu wanani wa commerce, wafanya biashara, wala watu wanani wa sisi nani wa civil pamoja, kuko nani tena wa FARDC wanakula rushwa wanafikisha adui, huku wazalendo wanakula rushwa wanafikisha adui, huku wa chef coutumier wanakula rushwa, chef de village wanakula rushwa, chef de groupement wanakula rushwa, anafikisha adui. Na ajapo adui wakati anafika, adui hana msamaha. Mnakumbuka ya kwamba kama hapa sisi hii territoire ni territoire yenye kuna magumu kubwa sana. Lule yenye unakuja kule huku sisi hatutakuwa na msamaha. Mwe peke mnajua. Hatutakuwa na msamaha, hatutakuwa na msamaha. Mimi sitia woga mwe. Najua ya kwamba kwa matumaini yangu mie na mlangaliro ya kwamba ule Mnyarwanda hata kanyaga hapa. Lakini sisi saa wakaaji wa Fizi, sisi saa viongozi wa Fizi, wakati tunasikia information ya kusema kama kuna mtu fulani mwenye analeta adui, ye huyu kamata ule mtu mpeleke kwa vyombo vya serikali. Ni tatizo ni kubwa sana. Ule adui mwenye anakuya na pesa. Kwenye adui alikamata kuanzia Goma Mabukavu, hakuna kwenye adui alipitana hivi. Juzi FARDC na Wazalendo walikamata nani Kamanyola. Kamanyola déjà ilikuwa shikamatiwa, ilikuwa mikono déjà ya Wazalendo. Mpaka balivuka ile kumonima ile mtonya ya Luvimvi. Baliendaka mpaka kabisa, balikuwa déjà Kurubumba, Rubumba si ndio kwa hapo. Si ndio karibu ya Bukarama. Balikamata yote mikono, ilikuwa déjà mikono ya nani? Banyarwanda balileta magari za kutosha, bakaleta wenyewe balileta, mais tuna matumaini ya kwamba kama nchi yetu haitaenda. Na ndio maana ndugu zangu, tuko na ile moyo ya kupenda Fizi yetu. Hatuna territoire nyingine kama hii Fizi. Kama sisi Wabembe hatujenge Fizi yetu, hakuna mtu mwingine mwenye atakaye kujenga Fizi yetu. Tukamate jembe tulime. Mie ukifika leo kwa Bitakwira, honorable Bitakwira, nishafika kwako kule Lemera wanaita Katale. Si ni Bulaya. Alijenga manyumba zake za mzuri na mapano. Sasa akipata bakeni bakifika kwako nyumba, bakeni banalala mzuri sana, nafasi ya mzuri sana. Mariam Kaliba, pardon, alikufa. Tulimzika wapi? Jua nini? Est-ce que Mariam Kaliba tungemzika hapa?
Hapana.
Tungemzika hapa? Mtu mwenye akikufa kesho na kesho yake, mimi simtakie kifo. Mwenye atatoka, anatoka kwake, anaenda mkanisa, apre kanisa ku kaburi ni abandon. Juu maiti kwanza yake alala kwanza mle mwake. Itaenda kwa kanisa, apre kanisa ku kaburi. Juu iko na nyumba. Maiti alala mnyumba inaona. Maiti yako utakufa, maiti yako italala mnyumba inaona. Est-ce que Banyamulenge ndio balituma sisi tujenge Fizi? Est-ce que Babuyu ndio balituma sisi tujenge Fizi? Ba Français, ba Américains ndio balituma sisi tujenge Fizi? Mais kwa nini? Kwa nini? Nilifurahi sana mimi nafika kwa waziri wangu nani, vétérinaire wangu nani Jerome. Ninge nashuka, naona mwangaza. Nikaingia mwake mnyumba nikakuta kuna mapano mnyumba mwaka mzuri sana. Yesu nilifurahi sana. Mwambie en tout cas félicitations. Kuna kwake anajenga manyumba zake za majinjanja, tuko nyumba ya mzuri sana. Sema c'est comme ça. C'est comme ça. Mwenzako anavala mzuri, mpatie félicitations. Eh bwana, unapendeza mzuri. Mwenzako anavala mzuri, unapiga. Mtoto wa mwenzako mwanamke unamtongoza na kukatala. Licho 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 inavimba inakufa. Kwa nini? Kwa nini? Huko directeur wa masomo, unaona ule mwalimu anakutukana sana. Kwa nini? Uko na faida gani? Wewe ndio utakuwa directeur. Kwa ndugu zangu, sina mengi ya kusema. Mungu atupatie maisha marefu. Na félicite sana wa ndugu zetu Wafuliru, Wanyindu, Wafuliru na wa ndugu zetu wa Mushi na wa grand commerçant. Wa grand commerçant wanasemaka mu village mwenye amuko mushi mkimbia ya hamuna maisha. Nilikuwa siku moja natoka Lwiko kuna panda Kakembe, kwa tushavuka nesa ni mchoko wa mikusu mwenye wanajua ila bali ni kipori tu. Tulifika quelque part tushachoka, tukafika ma 18h Kakembe, njala mingi sana. Nilikuwa mandevu ya mingi sana, nilikuwa na besoin ya rasoir nitoshe mandevu. Naambia wende pala kasoko, fika kasoko bana beke. Wizi bure nechi, mko hapa yuko amesema basi. Kule yule mbali sana. Donc tujue ya kwamba kama nchi ya Kongo kisa kiviringo, unaweza kuwa hapa unazunguruka ni mula Mkongo. Donc tupendane wa ndugu zangu. Wenye wako na bulozi ni mzuri. Ile bulozi kwa bulozi ya kusaidia si. Sasa ule mama mwenyewe nilikuwa naye kwa jirani wangu Ndolera yule ya Luvungi. Juu ni fasi ya baridi sasa Fizi, baridi ya kule inazidi hapa. Ndio fasi kwenye kuko ma orange mandimu za kutosha. Na ule mama tulikuwa tunauza ndaka ya mbichi kila siku kwake. Kumbe usiku alikuwa anaruka anaenda kula makaranga. Analeta ile mandaka. Mimi peke nikasema mama, hii bulozi ya mzuri. Garso wake akaolewa na binti. Yeye iko Lubarika kukilio, bakakimbia Kalemi. Aliendaka usiku akabeba garso wake. Asubuhi hivi garso ashakuwa Ndolera. Mwanamke akasikia ile habari. Bwana wako ashakuwa Ndolera. Ai, mama yake alikuwa kumbele. Akatoka kule akafuata bwana yake.
Si ndio bulozi ya mzuri? Lakini hii bulozi yetu tunayo mama sisi. Banyarwanda wako hapa kale, wako hapa nani? Komanzito ya Kutumba, FARDC wote wako hapa nani? Uvira. Silete kwanza ile radi upike kwanza Banyarwanda. Lete kwanza ile mama sisi upike kwanza Banyarwanda. Mama sisi ni sisi kwa sisi. Utanimalizia bure nikufanya nini? Nikufanya nini s'il vous plaît? Utasumbua ndugu yako juu ya chuki, juu bibi yako anapendeza, juu wanakula kila siku ni mafuta jua na wewe mama nipunguze. Mafuta kabisa, ule bwana anakula mzuri. Kwa nini? Kwa nini wewe huwezi kula mzuri ndugu zangu? Kwa nini? Mjue ya kwamba mabaya mazuri yenyewe unatenda wewe itakurudia tu. Mabaya mazuri yenyewe unatendea mawazo mabaya yenyewe unatendea juu ya mwenzako itakurudia tu. Tu binji ya kuuza tu manjanja. Nilikuwa Itula. Manyema nani Shabunda. Nilikuwa Chabene. Hatuka niliona kabisa kisi vijana wanafanya projet ya mabisima ya masamaki. Yeye anavuna tu samaki ni akuzi tu mabriku tu anajenga manyumba za mzuri sana. Mais si tuko na udongo yenye haitalomba mbolea. Udongo ya mzuri sana. Mais kwa nini hatulime kwa ndugu zangu? Kwa nini hatulime sie? Wewe unje nafika hapa pour que tupate minji inatoka Uvira. Mu plein Ruzizi précisément Sange na Luvungi. Ndio kwenye tunatoka mama. Dalton kama yuko hapa waziri Dalton sio kama ya kwa. Tunaendaka humu bakitupatia lulete minji hakuna minji. Sehemu kidogo ya maraki inatoka nani? Ya mingi inatoka mplan. Mais imaginez-vous que tukilima minji ya mingi sana. ONG inakuya hapa. Hatutapata pesa. Wandugu zangu hatutapata pesa. Wandugu zangu Wabembe tushika jembe tulime tudévelopper nyumbani kwetu. Na problème nyingine ni wandugu zetu wenye huko Ulaya. Haiko kusema habana moyo ya kujenga Fizi, hapana. Moyo ndio ulibadécourager. Ya kwanza ni bulozi. Mtu anatoka Ulaya anakuja huku, anakuja kuonjea huku, anakufia huku. Atarudie atabebe wenzake bwana, kwetu hakuna maendeleo. Mimi kwanza kwenda kile. Ningekufa nilipone chupuchupu anaenda. Ya pili, mtu mwenye kulaya mkubwa yako mdogo yako anakutumia pesa. Eh bwana, ndugu yangu ile parcelle yangu iko 145 comme ça bajenga nyumba ya hivi modèle ndio pesa ndio hizi. Unajenga kwanza yako, unaoa mwanamke, unafanya luyenge ya mwenye pesa hakuna. Siku nafika nasema ah kaka, njoo hivi wanafanya kweli. Anarudia, anabadilisha nimero ya simu. Hata kuita tena. Nilichanga kuenda Karamba. Nauliza président wa pêcheur, Mwavu ndio anatoka. Nikauliza hakuna mbembe mwenyewe kuna ekipa? Hakuna. Mwenda hapa Karamba nimeuliza. Peko mbembe na ekipa hapa ya samaki aye. Nikashangaa. En tout cas, mimi sielewi. Kweli sielewi mimi. En tout cas mimi sielewi. Bavijana betu balisoma sana, balienda Mabukavu, balienda Lubumbashi, balisoma sana. Akipata kazi ya mzuri anahamisha familia Uvira, Kalemi, Bujumbura wala Bukavu. Mlishajiuliza juu ya nini? Wa vijana wetu wenyewe wapate kazi hapa. Mwisho wana bibi yake anaishi hapa.
Rappelons que d'autres conférences débats seront programmées dans les jours à venir dans plusieurs coins du territoire. À l'issue des échanges avec les différentes couches présentes dans la salle, l'administrateur du territoire a promis de transmettre tous les plaidoyers et recommandations à l'autorité provinciale. L'objectif global de cette initiative est de sensibiliser, motiver et mais aussi encourager les jeunes à rejoindre les FARDC et les Wazalendo pour repousser l'ennemi hors de la zone. C'est par ici que nous mettons fin à cette émission, chers téléspectateurs, spectatrices de la chaîne préférée Tokutan TV. Espérons toujours avoir une autre nouvelle dans nos émissions suivantes. Dynamique Malembe, c'était moi au micro. Merci de nous avoir suivis.